Huwa sijadili sana kwa sababu wala haina faida kwangu, na jana huwa sijadiliki sana. Mimi napiga mahesabu maisha yangu ya kesho. Kwa huwa nikiamka mwisho wa mwezi huwa nafanya check up, afya yangu iko salama, sidaiwi, nimejiwekeza vya kutosha, ikitokea hapa napata dharura ninajimudu. Hayo ndio maswali ninayojiuliza mara tatu. Lakini hawa nilionao, hawa rafiki zangu, ninavuka nao au ni marafiki wa kucheka? Maanake tuna aina ya marafiki. Marafiki wengine sio kuwafuata, kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna rafiki aliyewahi piga kura maisha yako ya kesho, hayupo. Hamna ballot yani ya maisha, wala hayapo ya kwamba inaweza katokea mahala kwamba tutakisia maisha ya fulani, haiwezekani. Anayepanga maisha na anayepanga kesho ya mtu ni Mungu peke yake, vizuri zaidi. Lakini ninawakilisha watoto wa mantilie. Mimi ni mtoto wa mantilie, maskini kabisa. Leo mimi nimeishi Dar es Salaam miaka 18 au 20 mpaka leo 22, lakini 20 tu chukulia hii niliyoishi mimi ya kutafuta maisha. Kwa kumbe miaka 20 unaweza ukabadilika zaidi. Ndio hoja yangu iliyopo hapa. Miaka 20 ya Dar es Salaam maana yake sikuenda kufanya starehe Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa naeleza hata kwenye makala juzi kwamba ukinitazama ni kijana sana, lakini nina ndoto kubwa sana, na ndoto ya vijana wenzangu, na ndoto ya vijana wenzangu kwamba kuwaaminisha kwamba wao wana uwezo mkubwa sana kuibadilisha Tanzania kuliko watu wengine.